Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Ni hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo navihitaji kutoka kwako. Leo nakusogezea historia fupi ya jiwe kubwa linalocheza. Liko hapa hapa nchini Tanzania na imani watu wengi wanalitambua jiwe hili. Jiwe hili linatambulika kwa jina la Nyabulebeka. Ni jina la jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoani Mwanza. Kitu cha kushangaza au cha kuvutia ni kuwa jiwe hili linacheza. Jiwe hili huanza kucheza mara baada ya mtaalamu wa kuchezesha jiwe hili huanza kulimbia na kuligusa kwa mkono au kwa mguu mmoja. Jiwe hili ambalo wataalamu wa sayansi wanalikadiria kuwa na uzito wa zaidi ya tani 20, uzito ambao kwa mguu au kwa mkono mmoja kwa binadamu wa kawaida hawezi kulisukuma. Lakini hali ni tofauti, kwani mzee Kakuru Makorokoro na familia yake yote, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hili na likacheza au kutikisika. Hapa mzee Kakuru Makorokoro anatuelezea namna jinsi gani anaweza akafanya na jiwe hili pia likaweza kucheza.
Hili jiwe kwa kulichezesha huwa tunatumia kusukuma kwa mkono, aidha kusukuma kwa miguu. Wakati huo huo nikitoa kauli ya maneno kwamba imuka Nyabulebeka, imuka Rora abagenyi, imuka, imuka abolukuma, imuka Rwanga rwa Mbofu, imuka. Basi muda huo ni kama naliweka tayari lenyewe kucheza. Rora abagenyi, kabolukuma, Karanga rwa Mbofu, imuka, imuka wili, imuka, imuka, nkabulebeka, imuka. Ya, sasa hapo ni kule tu kama ile ni hamasa ya kutambulisha watu kwamba kuna vitu ambavyo lazima vitamkwe kwa ajili ya kulichezesha kipindi linaanza.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hili, pia kuna nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hili ambayo imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika kuliona jiwe hili. Pamoja na kuwa jiwe hili limekuwa moja ya kivutio kikubwa cha watalii katika kisiwa hiki cha Ukara, lakini kuna mengine mengi ya ajabu katika kisiwa hiki, kwani njia fupi ya kufika katika jiwe hili wanawake hawaruhusiwi kupita, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu kufika katika eneo la jiwe hili linalocheza.
Viatu vile ni kama vile kuwaenzi mababu zetu. Tunajua kipindi kile hapakuwa na viatu. Alafu vile vile tahadhari na pale maeneo pale kupita pale mtu mwingine anaweza akateleza, sasa ikawa ni kwa namna moja sio vizuri.
Hali kadhalika katika kisiwa hiki cha Ukara kuna sehemu ya maji ya ziwa ambayo wakazi wa hapa wanasema maji yake hayachemki, hata ukichemsha siku nzima maji hayo hayawezi kupata moto. Lakini pia mbali na maji kuna mti ambao jani lake likianguka katika ziwa Victoria, jani hilo linabadilika linakuwa mamba, hivyo yaweza kupita mwaka mzima, hata upepo mkali ukipiga vipi hakuna jani kutoka katika mti huo ulioko karibu na ziwa linaloweza kudondoka ndani ya maji.
Hiyo haitawezekana. Hata wazungu genzi zile walikuwa na, wakati linacheza walikuwa wanatamani walisukume liende wapi, liporomoke mahali lilipo liende majini, lakini ilishindikana. Walitumia nguvu zao zote, ni hakuna. Hai, miaka ya 70, kama si bado watoto wadogo, kama miaka ya 70, 70, 71 hivi, kitu kama hicho.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, na hayo ndio maajabu na vivutio vikubwa ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Mwanza kutoka katika wilaya ya Ukerewe katika kisiwa cha Ukara kuweza kulitazama jiwe ambalo linacheza. Nikusii tu endelea kufuatilia Zainab Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pia. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.